Habari za wakati huu mwana Mshikemshike Viwanjani, ni kukaribisha katika dakika 30 za Mshikemshike Viwanjani Jumanne ya leo, na utakuwa nami Moses Mohamed. Kubwa zaidi hii leo ni NBC Premier League iliyokuwa ikitawala kila eneo la nchi hii. Na kwa kuanza tuanzie hapa Dar es Salaam katika mchezo ambao umetoka kuisha si muda mrefu sana kati ya Simba Sports Club na Polisi Tanzania. Mnyama Simba Sports Club amewashushia Polisi Tanzania kichapo kikali cha mabao 6-1 katika mchezo wa NBC Premier League na kuwashusha rasmi daraja wakiwa na pointi 25 pekee ambazo tayari zimeshavukwa na KMC inayoshika nafasi ya 14 ikiwa na alama 29 ambazo haziwezi kufikiwa na Polisi Tanzania kwa wakati huu kwa sababu timu zote zimesaliwa na mchezo mmoja kumalizika katika kumalizika kwa NBC Premier League. Magoli ya timu ya soka ya Simba yamefungwa na Saido Ntibazonkiza aliyefunga mabao matano peke yake na moja likifungwa na mlinzi wa kulia Israel Patrick Mwenda, huku goli la kufutia machozi la Polisi Tanzania likifungwa na Enoch Mayala. Habari kubwa kutoka katika mchezo huo hii leo ni kurejea upya kwa vita ya kuwania kiatu cha mfungaji bora msimu huu kati ya kinara Fiston Kalala Mayele mwenye magoli 16 dhidi ya Saido Ntibazonkiza ambaye baada ya kufunga magoli matano hii leo amefikisha jumla ya magoli 15, moja nyuma ya Mayele, na wote wana mchezo mmoja mkononi wa kufungia msimu. Je, ni Mayele au Saido Ntibazonkiza atakayefanikiwa kutoa tuzo ya mfungaji bora msimu huu? Tusubiri na kuona mzunguko wa mwisho unaotarajiwa kuchezwa Juni 9 mwaka huu. Mahmoud bin Zuberi mwenzetu alikuwa uwanjani katika mchezo huo, na baada ya mchezo alikuwa na haya ya kuzungumza na wachezaji hao pamoja na makocha.
Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu special kupata matokeo mazuri na alhamdulillah nikafunga goli 5 kama sijidanganya. Alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Sasa umebakiza goli moja kumfikia mchezaji mwenzako wa zamani wa Yanga Fiston Kalala Mayele ambaye anaongoza kwa magoli 16. Una mechi moja dhidi ya Coast, umejipanga vipi kuhakikisha kama katika mechi hiyo unakamilisha dream za kuwa mfungaji bora wa ligi kuu ya Tanzania baada ya misimu miwili ya kucheza hapa?
Kikubwa ni timu kwanza kupata matokeo, timu kupata matokeo, alafu ndio vingine tunaangalia kitakachotokea kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Of course Fiston ni mchezaji mzuri, kila mtu anajua ni mfungaji mzuri. So ikitokea nikifanikiwa nitamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kikubwa kwanza ni timu mbele kwanza.
Vita ya kiatu cha mfungaji bora mwaka huu sasa imegeukia kwake Saido Ntibazonkiza pamoja naye Fiston Kalala Mayele wakipishana kwa bao moja pekee, huku timu zote zikiwa zina mchezo mmoja wa kukamilisha NBC Premier League. Wakati huo huo, mabingwa wa NBC Premier League Yanga hii leo wamefanya maajabu katika uwanja wa Sokoine pale jijini Mbeya baada ya kutoka nyuma kwa magoli 3-0 na kufanikiwa kupata sare ya mabao 3-3 mbele ya wenyeji wao Mbeya City. Dakika ya 3 ya mchezo George Sangija aliifungia Mbeya City goli la kuongoza kabla ya Richardson Ng'ondia kufunga mabao mawili, moja katika dakika ya 44 na jengine katika dakika ya 53. Wananchi Yanga walikuja juu na kufunga goli la kwanza kupitia kwake Bernard Morrison dakika ya 65 kwa mkwaju wa penati, na dakika ya 69 kiungo Salum Abubakar Shwaboy akafunga bao la pili kabla ya Bernard Morrison tena kusawazisha bao la tatu dakika ya 90 ya mchezo huo. Na hivi ndivyo ambavyo mambo yalivyokuwa katika dimba la Sokoine hii leo.
NBC Premier League msimu ujao, na wakiwa wanaitafuta kwa jasho alama tatu muhimu hizi kutokana na matokeo ambayo yamekuwa sio mazuri kwa upande wao kikosi cha Mbeya City katika michezo mitano poteza michezo kadhaa.
Kia ndani bado Sabilo ni Sangija, lakini ngoma ngumu. Haya, Sangija anaitenga Richardson Ng'ondia ndani ya 18, anajikwakwa, bado hajaondoka. Ng'ondia! Richardson Titus Ng'ondia anaweka msumari wa pili hapa kumtafuta Richardson Titus Ng'ondia. Ng'ondia. Ng'ondia! Oh! This is marvelous!
Marvelous kwenye movement ambayo alitengenezewa
Bernard Morrison. Jezi Kapel Morocco. Mwamuzi anasemaje? Ni penalty. Ni Bernard Morrison dhidi ya Harun Wegero Mandanda. Wanachofanana wote wanavaa jezi namba 33. Anaweka nyavuni ile Bernard Morrison. Kibwana Ali Shomari. Khalid Aucho. Haya, nawekwa ndani kule. Salum Abubakar Salum. Mbeya City walikuwa hawajawahi kushinda kwenye mechi 8. Hii ya 9 leo vipi? Bernard Morrison anafuta
Kucha sita chetu kidogo pale.
Baada ya mchezo huo kumalizika, mwenzetu Kakuru Msimu amezungumza na makocha wa timu zote mbili pamoja na mashabiki wa mchezo huo.
Ni katika dimba la kumbukumbu ya Sokoine ambapo leo hii wenyeji Mbeya City matokeo yao yamekuwa si ya kufurahisha, na hii ni mara baada ya kukubali suluhu ya magoli 3-3 wakitangulia na Yanga wakitoka nyuma na kurejesha magoli yote matatu.
Yes, tulikuwa na lead goal 3, lakini shida gani? Referee alianzia kudisorganize sisi. Ona penalty. Kwa kweli hii ilikuwa penalty. Okay? So it's about helping one team to be on the top. Let me hope kila mtu iko, everyone is happy. Yanga has managed to get a draw.
Football ni sometimes ni science, ina vitu inajulikana. Conditions zenye tulikuwa ndani zilikuwa ngumu sana, lakini naamini kama kutakuwa difference yenye inaonekana katika mechi ya kufuata.
Kwa upande mwingine, nimefanya mahojiano na mashabiki wa pande zote mbili, nikianza mashabiki wa Yanga ambao kimsingi wanafurahia matokeo ya leo ya sare.
Nimefurahi sana kwa sababu hawa wao wanatusumbua sana shehe. Yaani hawa tukicheza nao inakuwa kama fainali. Na ndio maana leo tumedhihirisha kwamba tunataka tuwaharibie, kama wanashuka bora twende tukacheze Mbarali. Kule ni utalii wa ndani, tutarudi na mchele, ila sio hapa.
Mchezo wa leo kwa kweli ulikuwa mgumu mgumu sana. Kwa kweli tunashukuru timu yote, tunashukuru wachezaji wamejitahidi. Hapa waga ni pagumu sana, hapa Sokoine waga ni pagumu sana. Kwa kweli washuke daraja, washuke daraja hawa Mbeya City.
Beki hawa walikuwa nakabia macho. Walio wengi watamlaumu refari kwamba refari labda ameibeba Yanga ama vipi, ila ni uzembe tu wa mabeki. Uzembe uliofanyika pale ndio umetugharimu sisi mpaka watu kurudisha goli.
Yanga leo wamechoka, jana wameongea na mama, sio wamefanya nini, wameletwa kwa msaada wa mama, lakini bado tunafika hatua tunashindwa kweli kuwafunga. Tumewafunga tatu, wamechoka. Inaonekana kwamba Yanga kwamba yani wakiingia kuna watu fulani wakiingia wao ni kushinda tu.
Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Kutoka Mbeya tuelekee moja kwa moja kule jijini Tanga ambako Coastal Union hii leo alikuwa mwenyeji mbele ya Azam FC, ambako katika uwanja huu wa Mkwakwani matajiri wa Chamazi Azam FC wameicharaza mabao 2-0 Coastal Union maarufu kama Wagosi wa Kaya. Mwenzetu Mariam Shidafa ana taarifa zaidi.
Dakika 90 za mchezo kati ya wenyeji Coastal Union na Azam FC zimemalizika hapa kwenye dimba la CCM Mkwakwani, ambapo Azam FC wameshinda magoli 2-0.
Mbinu wao walituzidi, tuwe wazi kwamba Azam walikuwa na mbinu nzuri. Of course tulitambua mwanzo, tukafanya mazoezi, tukafanyia kazi, lakini wakati wa mchezo naona quality ya football awareness nadhani ikawa changamoto.
Nadhani tumedeserve kushinda mechi, ilikuwa tough game. Tumefuata plani tulivyozungumzia, tumejua Coast ya away ni mechi ngumu. Tumejaribu kuwa patient tukiwa na mpira, sio kucheza pasi za haraka haraka.
Mashabiki wa Coastal Union nao wakaonyesha kuumizwa na matokeo ya mchezo huo.
Matokeo haya kwetu yametuumiza sana, sababu katika hali tulikopo tuko nayo ni sehemu mbaya sana kucheza playoff, sababu miaka 4 viongozi hawana ajenda zaidi ya kucheza playoff.
Wanatufalisha viongozi mpaka wachezaji. Kama ndo hii ndo Coast ndo hii, bora tu akaitafuta hata kaburi waifukie. Hii sio Coast tunaijua sisi.
Sisi hali yetu bado ni mbaya, tena mbaya sana. Tunategemea matokeo mengine ya huko mechi zilivyo. Kwa hiyo bila hivyo sisi Coast tutacheza playoff msimu huu.
Mariam Shedafa, Azam Sports.
Kutoka kule Mkwakwani Tanga, tuangalie sasa hivi vita ya wazalisha sukari hapa nchini ambako Mtibwa Sugar hii leo imezidi kupata matumaini makubwa ya kusalia katika NBC Premier League baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya ndugu zao Kagera Sugar na kufikisha alama 32. Mwenzetu Teresia Mwanga ana taarifa zaidi kutoka pale Morogoro.
Amekubali kufungwa na mwanafunzi wake. Hapa anamzungumzia Mecky Maxime, kocha wa Kagera Sugar ambaye aliwahi kumnoa kocha msaidizi ambaye leo ndiye aliyekuwa anakisimamia kikosi cha Mtibwa Sugar. Pamoja nami niko na kocha Mecky Maxime. Kocha, ni wapi ambapo vijana wako wameonyesha kupoteza kile ambacho umewafundisha na kupata matokeo ambayo umeyapata kwa siku hii ya leo?
Kikubwa kwanza ni wapongeze Mtibwa, wamecheza vizuri, wameweza kupata ushindi wa goli 3. Tulicheza vizuri lakini hatukuweza kutumia zile nafasi. Wao ambao wametengeneza nafasi 3 kama 4 hivi, Tatu wamezitumia, moja wamekosa. Kwa hiyo all ni all, tumepoteza mchezo. Kwa hiyo nafikiri tutakaa chini, tutaangalia wapi tumekosea ili next match tuone tunafanyaje.
Tumebakiwa na mchezo mmoja bado ambao tunatakiwa lazima tushinde. Tulipo bado sio sehemu nzuri kwa sababu kila mtu amebaki na mchezo mmoja, timu nyingine nategemea zitacheza jioni ya leo. Vizuri kwamba mchezo ambao tumebakisha pia tunacheza nyumbani. Tutaandaa vijana wetu vizuri kama tulivyoandaa mchezo huu dhidi ya Kagera na kuhakikisha tunaweza kupata alama ambazo zinaenda kutuacha salama kucheza ligi kuu msimu wa mwakani.
Ushindi wa magoli 3-0 umeiwezesha Mtibwa Sugar kufikisha alama 32 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Mimi ni Teresia Mwanga nikiripotia Azam Sports hapa Morogoro.
Yawezekana kabisa kwamba Confederation Cup ya Afrika ile ya CAF imemalizika kwa USM Alger kutoa ubingwa, lakini nikujuze kwamba kuna taarifa nzuri sana kuhusiana na yale ambayo yalikuwa yakijiri kule Algiers na Fiston Kalala Mayele tutarejea naye tena hapa kwa ajili ya hicho kitu. Jina langu ni Moses Mohamed, huu ni Mshikemshike Viwanjani. Tunakwenda mapumziko, usiondoke, nina simulizi tamu kwa ajili yako. Shukrani sana kwa kuendelea kufuatilia Mshikemshike Viwanjani usiku wa leo, na shukrani tena kwako mbunge wa Makete Festo Sanga kwa kuendelea kufuatilia Mshikemshike huu. Mshambuliaji kinara wa Yanga Fiston Kalala Mayele ameelezea kisa cha mlinzi wakati wa timu hiyo Dickson Job alivyokimbia kupiga penati katika mchezo wa marudiano wa fainali ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya USM Alger ambao wananchi Yanga walipata ushindi wa bao 1-0. Mayele amesema kwenye maandalizi ya mechi hiyo mpigaji wa penati namba 1 alikuwa ni Dickson Job, lakini baada ya kupatikana kwa penati katika mchezo wa fainali akaona kamanda wao Dickson Job yuko mbali kabisa, akihofia kupiga penati hiyo. Mwenzetu Ramadhan Goda amefanya mahojiano na Fiston Kalala Mayele na kuandaa makala ambayo inaruka hivi karibuni, lakini leo tunakupa kionjo cha makala hiyo tamu kabisa.
Ni ndani ya ndege ya shirika la ndege la Tanzania ATCL kwa hisani ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ameipa Young Africans ndege ya kuja Algeria kuja kucheza mchezo wa fainali ya mkondo wa pili ya kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo ambao uliamua kwamba Young Africans wavae medali za mshindi wa pili baada ya ushindi wa bao 1-0 ambao ulikuwa hautoshi kuwafanya Yanga kuwa mabingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini ni msimu ambao umekuwa na mengi sana kwa timu, lakini pia kwa wachezaji mmoja mmoja, kwa maana ya wachezaji binafsi. Moja kati ya watu ambao wamefanikiwa sana msimu huu wakicheza kwa mafanikio makubwa ni mshambuliaji wa Young Africans Fiston Kalala Mayele. Hali ilikuwaje wakati timu inapata mkwaju wa penalti mapema, Fiston Mayele ukiwa uwanjani anaenda kupiga Juma Shabani?
Yaani mechi ya jana bwana, unajua mimi msimu nilikosa penalty mechi ya Polisi Tanzania. Yaani mechi ya kwanza kabisa ndio ligi inaanza nikakosa. Mwaka jana nilikosa tena mechi ya Prison. Yaani mimi niliwaambia bwana, masuala ya penalty tuachane. Sitaki wajambia kama nimepiga mpira ikienda kupatikana nini? Ndio kupatikana magomeni. Lakini kuna watu ambayo wanajua kufanya ile kazi, kupiga penalty wapo kina Juma, kina Dickson na Msonda naye anajua, Bangala anajua. Na jana kwenye mipango ya penalty walimpanga Dickson wa kwanza, tukipata penalty Dickson apige, wa pili Juma. Sasa tumepata penalty, mpira iko pale, namwangalia kamanda wangu, kamanda yuko nyuma kabisa. Kamanda yuko nyuma. Yaani nimemwangalia anatetemeka, basi Mungu wangu. Juma kaangalia akachukua mpira, tukampa na chance na akafanikiwa kufunga ile goli. Alafu baada ya kufunga
Kamanda anazungumziwa hapa ni Dickson Job, mlinzi wa kikosi cha wananchi ambaye wakati penalti inapatikana kwa mujibu wa Mayele alikaa nyuma akawa anatetemeka. Makala hiyo utaipata kupitia hapa hapa Azam Sports 1 HD, imeandaliwa na mwenzetu Ramadhan Goda. Kamati ya kudumu ya Bunge ya Elimu, Sanaa, Utamaduni na Michezo imeishauri serikali kuongeza fedha ya bajeti ya maendeleo ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo ili iweze kufikia malengo iliyojiwekea baada ya bajeti hiyo kupungua kwa asilimia 25 ikilinganishwa na bajeti iliyotolewa mwaka uliopita wa fedha.
Hiyo Husna Sekiboko
Ameliambia bunge kuwa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo inachangia sehemu kubwa kuitambulisha Tanzania kimataifa. Hivyo kamati yake inasikitika kuona bado haijapewa kipaumbele katika mgawanyo wa fedha. Sekiboko ameyasema hayo wakati akiwasilisha taarifa ya kamati yake na kutoa mfano wa mwaka wa fedha wa 2023/2024 ambapo serikali imepanga kutumia shilingi trilioni 15.1 kama fedha za maendeleo, huku Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo ikipangiwa kiasi cha shilingi bilioni 11.8.
Ili kutekeleza majukumu ya wizara katika mwaka 23/24, naomba sasa niliombe bunge lako tukufu liridhie na kuidhinisha bajeti ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa mwaka 23/24 yenye jumla ya shilingi bilioni 35 milioni 445 na 41 elfu. Kati ya fedha hizo mishahara ni shilingi bilioni 9 milioni 651 285 elfu. Matumizi mengineyo ni shilingi bilioni 13 milioni 831 160 elfu na miradi ya maendeleo ni shilingi bilioni 11 milioni 831 160 elfu.
Kwa mwaka wa fedha 23/24 bajeti ya matumizi ya maendeleo kwa wizara hii imeshuka takriban kwa asilimia 25 ikikadiriwa na ile ya mwaka 22/23. Kamati inashauri serikali kuongeza fedha za bajeti ya maendeleo ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo ili iweze kufikia angalau kama ile ya mwaka wa fedha wa 22/23, kwani kwa mwaka wa fedha 23/24 bajeti ya maendeleo katika wizara hii imepungua kwa takriban asilimia 25.
Kauli hiyo ya kamati imeungwa mkono na baadhi ya wabunge na kisha kutolewa majibu na Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba.
Hii ni michezo ya kubashiri, ibebeni kama ilivyo, ipelekeni Wizara ya Michezo. Mnashindwa nini? Leo hii tunakuja kuzungumzia michezo hapa. Kuna wizara ina zaidi ya trilioni 3, Wizara ya Michezo ina bilioni 35. Ni udhalilishaji huo, ni aibu kwa wizara na ni aibu kwa serikali ya awamu ya 6 ya Mama Samia. Kama tunataka kumsaidia rais positively, lazima tuangalie tunakwama wapi, lazima tuangalie tuna dhamira gani.
Bajeti ambayo imepewa wizara hii ni bajeti ndogo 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 kupita kiasi. Hakuna chochote hapa ambacho wanaweza kufanya ndani ya wizara hii. Wizara hii kwa muktadha wake ndio wizara inayobeba taifa, ukiachana na wizara nyingine, ndio wizara inayotutambulisha sisi kama Watanzania. Kuna mambo mengi na makubwa ya kufanya. Kwa bajeti hii wanafanya nini hapa?
Mimi niwape tu ushauri, kwa bajeti yenu ya bilioni 35 hii hamuwezi kufanya kitu chochote. Lazima mtoke out of the box kwenye kutafuta namna gani mtasaidia ujenzi wa viwanja.
Kuna jambo moja tu ambalo linaweza likawa linatofautiana kwa nadharia, alafu mpaka ikaonekana labda bajeti ya wizara hii ni ndogo sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni mategemeo ya serikali na ni mwenendo na ni uelekeo wa serikali ambapo tumeona vile vitu ambavyo vinaweza vikafanywa kwa ufanisi tu na sekta binafsi. Si lazima serikali iweke fungu kutoka kwenye bajeti kuu, na hii ni kwa sababu ya kukua kwa mahitaji katika nchi yetu. Nitoe rai kwa makampuni yashiriki. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli tutakuwa hatuitendei haki sekta binafsi tukitaka hata magoli ya uwanja kwamba lazima yatengewe fedha kutoka mfuko mkuu.
Ushauri mwingine uliotolewa kwa wizara ni kuupunguzia mzigo uwanja wa Taifa kutokana na miundombinu iliyopo, jambo ambalo Waziri Pindi Chana ameeleza tayari wameanza kulifanyia kazi, ikiwa ni pamoja na kuboresha na kujenga viwanja kwenye maeneo mengine. Joyce Mwakalinga, Azam Sports, Dodoma.
Makamu wa Rais wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango amefungua mashindano ya UMITASHUMTA sambamba na UMISETA kitaifa mkoani Tabora, huku akipiga marufuku kubadilishwa kwa matumizi ya viwanja vya michezo kwa kujengwa matumizi mengine mbadala ikiwemo vyoo na madarasa kwenye shule za msingi sambamba na sekondari nchini, kwa kuwa kwa kufanya hivyo kunazorotesha michezo na kuua vipaji vya wanafunzi.
Ufunguzi huo umefanyika hapa uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mjini Tabora kwa mwaka wa pili sasa. Kisha ukafuata ujumbe wa makamu wa rais Dr. Philip Mpango.
Hakikisheni maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya michezo yanalindwa, msibadilishe matumizi.
Kumekuwa na utaratibu wa kutumia maeneo ya michezo kujenga madarasa, maabara na vyoo kwenye shule zetu na hasa maeneo ya mijini. Utaratibu huu haukubaliki.
Serikali imeahidi kuendeleza vipaji kwa wanamichezo chipukizi, hivyo makamu wa rais akatumia fursa hii kuziagiza wizara mbili hapa nchini kushirikiana kuwainua wanamichezo hasa wanafunzi.
Naitaka Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki washirikiane na ndugu zao wa Wizara ya Michezo kutafuta fursa mbalimbali za ufadhili ili kuwezesha wanafunzi wetu kubadilishana uzoefu na kunolewa zaidi katika vilabu mashuhuri vya michezo duniani au kutoka kwa wataalamu wa kimataifa.
Katika ufunguzi huo, makamu wa rais Dr. Philip Mpango alipata fursa ya kuzindua kitabu cha mwongozo wa michezo wa UMITASHUMTA na UMISETA kwa mwaka 2023. Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Mwisho wa Mshikemshike Viwanjani usiku wa leo. Mimi ni Moses Mohamed, usiku mwema.